Agizo hilo limetolewa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Njombe Mzee Jasiri Mwamwala wakati wa ziara ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe ilipotembelea na kukagua jengo la upasuaji katika hospitali ya Kibena, na kwamba Watanzania wanategemea huduma bora za afya kutoka kwa wataalamu.
Hatui na hospitali kwa ajili ya majengo, hatui na hospitali kwa ajili ya watumishi, tunakuwa na hospitali kwa ajili ya kuwatibu wananchi wetu. Tunaomba mtoe tiba, mtoe matibabu mazuri, waione serikali kwamba kujengewa jengo kama hili linakuwa na faida kwao. Niombe sana, bila wagonjwa ninyi hampo. Kodi yao wanaleta hapa, sasa kodi hiyo ionyeshe matokeo. Upasuaji wenu uendelee kuwa bora.
Dr. Solomon Kihondo ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Kibena ambaye anasema kujengwa kwa jengo la upasuaji kumesaidia sana kupunguza msongamano wa wagonjwa wanaopata huduma za upasuaji, huku akisema upungufu wa wataalamu wa afya ni changamoto inayowakabili hivi sasa.
Ikiwa inaendelea na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa jengo la upasuaji wenye jumla ya vyumba 11 ikiwemo vyumba vya upasuaji viwili, ambapo ujenzi ulianza mwaka 2018 kupitia ufadhili wa UNICEF. Mradi huu wa ujenzi wa jengo la upasuaji mpaka unakamilika umegharimu kiasi cha milioni 225,956,974.
Mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Njombe Dr. Isaya Mwasubila anasema changamoto ya ukosefu wa dawa kwa sasa imepatiwa ufumbuzi kwa asilimia 98.
Upatikanaji kwa sasa wa dawa katika halmashauri yetu ni asilimia 98.6, na dawa zinapatikana kwa kutumia mapato ya ndani ya hospitali na katika utaratibu ule wa manunuzi. Lakini pia tunakuwa na kamati zile zinaitwa kamati za dawa ambazo zinaangalia kupita kila maeneo kuona wapi dawa kuna upungufu, na kwa kwenye kamati za manunuzi na hatimaye dawa kununuliwa katika sehemu yetu ambayo ni MSD, ambayo dawa zote za serikali zinanunuliwa MSD, lakini zikikosekana MSD dawa zinanunuliwa kwa mshtiri ambaye pia ameingia mkataba na katibu tawala.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Njombe Mhandisi Marwa Rubirya ameeleza kukamilishwa kwa kazi zilizosalia licha ya kuanza kutumika kwa jengo hilo.
Kazi iliyofanyika hapa ni nzuri, lakini hebu tumalizie kazi ndogo ndogo ambazo naziona hazijakamilika. Kwa mfano, haya madirisha ambayo mmeyafunga, hebu fanyeni usafi kuondoa hizo stickers. Hizo stickers zimewekwa na watengenezaji ili wakati wa kusafirisha hii zisichubuke. Sasa baada ya kuwa tumezifunga, basi hebu tuondoe ili kazi nzuri ambayo imefanyika ionekane. Lakini angalia zile gutters. Sina uhakika kama tumeanza kuvuna maji ndio sababu tumegundua kwa yale maji tunayahitaji ama imeharibika. Imeharibika au tunahitaji yale maji? Basi tufanye marekebisho.
Jengo hilo limeanza kutumika tangu Agosti 12 mwaka huu baada ya kukamilika kwa ujenzi wake, na tayari limeshatoa huduma ya upasuaji kwa zaidi ya wagonjwa 12. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.